Je, wewe ni mmojawapo unahitaji viwanja kwa makazi bora na salama? Basi usioze tena. Siutilink Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 100. Mradi wetu upo Vikindu maarufu Kidubo Village. Mradi wetu uko kilomita chache kutoka barabara kubwa Kilwa Road. Mradi wetu una huduma zote za kijamii kama vile shule, hospitali.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema bado linaendelea na uchunguzi dhidi ya mwenyekiti wa baraza la wazee la CHADEMA Bazecha Hashimu Isa Juma, na utakapokamilika jalada lake litafikishwa ofisi ya taifa ya mashtaka. Juma anashikiliwa na polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni tangu Oktoba 3 kwa tuhuma za kufanya vitendo vya uchochezi vyenye lengo la kujenga chuki kati ya serikali na wananchi. Kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema kuwa bado anaendelea na uchunguzi na mwenye jukumu la kumpeleka mahakamani ni ofisi ya taifa ya mashtaka baada ya kujiridhisha na ushahidi dhidi ya makosa anayotuhumiwa nayo. Wakati Kamanda Muliro akieleza hayo, wakili Juma Alex Masaba amesema huenda mteja wake akafikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Alhamis ya Oktoba 7, 2021. Juma ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya CHADEMA anadaiwa kutenda kosa hilo Oktoba mosi mwaka huu wakati wa mkutano wake na wanahabari uliofanyika ofisi za makao makuu ya CHADEMA Kinondoni. Katika mkutano huo, Juma anadaiwa kutoa tuhuma dhidi ya Rais Samia Suluhu Hassan, Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete, msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi na mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro. Aidha, jeshi la polisi limethibitisha kumshikilia mwenyekiti huyo wa baraza la wazee wa CHADEMA aitwaye Hashim Isa Juma kwa tuhuma za uchochezi wa kujenga chuki dhidi ya serikali na wananchi. Viongozi mbalimbali wa CHADEMA wamekuwa wakizungumzia kwa nyakati tofauti sakata la kukamatwa kwa mwenyekiti huyo wa baraza la wazee la CHADEMA.
Upinzani Tanzania CHADEMA Mzee Hashimu Isa Juma bado anashikiliwa na polisi baada ya kukamatwa visiwani Zanzibar na kuletwa jijini Dar es Salaam. Muda mfupi uliopita nimezungumza na makamu mwenyekiti wa baraza la wazee upande wa Tanzania Bara Bi Susan Limo kutaka kufahamu wamefikia wapi katika juhudi za kusaka dhamana ya mwenyekiti huyo.
Kinachoendelea, na nashukuru Mungu kwamba nimeweza kuongea naye muda sio mrefu, nimeongea na mwenyekiti Hashim. Ni kwamba toka ameletwa bado hajatoa maelezo kwa sababu anasubiri mawakili wake, na kwamba taarifa tulizopata kutoka kwa RCO ni kwamba bado dhamana yake imefungwa mpaka hapo baadaye. Kwa hiyo bado mazungumzo yanaendelea na tayari mawakili wameshapeleka habeas corpus kwa ajili ile taarifa maalum kutoka mahakamani ili polisi waweze kumpeleka mahakamani, na tunategemea kwamba muda wote leo atapelekwa, na asipopelekwa leo basi ni lazima kesho apelekwe.
Ukiacha kukamatwa kwa mwenyekiti Hashim, kulikuwa na wanachama wengine ambao wamekamatwa hivi karibuni. Vipi nao wamepata dhamana ama wanaendelea kushikiliwa?
Nadhani unazungumzia wale wakina mama waliokuwa wanafanya jogging kule Kawe.
Ndio.
Walikamatwa watu 13 na jana waliachiwa kwa dhamana, na leo waliambiwa wakaripoti kituo cha Mbweni kule ambapo walikuwa wamekamatiwa walipokuwa wamewekwa ili waweze kwenda kuchukua vifaa vyao. Kwa hiyo ninaamini kwamba leo wameenda. Bahati mbaya sana polisi wetu ni kwamba kila unapokamatwa na kosa lolote wanakuja kusachi nyumbani, lakini kibaya zaidi wanachukua simu zao. Kwa hiyo tumefanya kila jitihada ili niweze kumpata mmoja wapo, lakini nimeshindwa kwa sababu simu zao zote ziko polisi.
CHADEMA mmekuwa mkilalamika kwamba ukamatwaji wa viongozi wenu umekuwa ukifanywa bila kufuata taratibu, lakini sheria za nchi ziko wazi kwamba unaposema kitu fulani pengine kinaweza kutafsiriwa kama uchochezi. Nanyi mmeonekana kuwa wahanga wa kukamatwa kamatwa. Je, ni kwamba sheria hizo mnashindwa kuzitafsiri nyinyi ama kuna tatizo na hizo sheria?
Kwa mfano, wanawake hao ambao wamekuwa wakifanya jogging sio mara ya kwanza, mara ya pili, kwa sababu kufanya jogging ni swala la kujenga afya, ni mazoezi. Sasa unapomkamata mtu anayefanya mazoezi maana yake ni nini? Hapo hajavunja sheria yoyote. Lakini vile vile haya ya kuongea, sioni kabisa kama kuna tatizo lolote mtu anapoongea jambo, na hasa pale ambapo unaongea na tuna taarifa pia kwamba hata hizo klipu ambazo polisi wanadai, Mzee Hashim hajasambaza klipu yeye, Kwa hiyo hajafanya kosa la kusambaza, sababu kuna kosa labda la kusambaza, lakini hawezi kusambaza kwa waliosambaza na wengine. Lakini tunachosema ni kwamba nchi ni ya kidemokrasia, mtu anaweza akasema chochote ili mradi haingilii, kwa sababu kuna uhuru wa kuongea, lakini hauvuki mipaka. Mpaka ije itambulike kwamba huyo mtu alivuka mipaka au nimemwathiri mtu, basi hilo ni jambo lingine.
Ni Susan Lyimo, makamu mwenyekiti wa baraza la wazee la CHADEMA upande wa Tanzania Bara.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemkamata, linamshikilia na linamhoji kwa kina mwenyekiti wa baraza la wazee wa chama cha CHADEMA ambaye amejulikana kwa jina la Hashim Issa Juma mwenye umri wa miaka 63. Mtuhumiwa huyu amekamatwa jana maeneo ya Kiembe Samaki huko Zanzibar baada ya tarehe 1 mwezi huu wa 10 mwaka wa 2021 kwenye mtaa wa Ufipa Kinondoni kufanya matendo yenye maneno ya uchochezi, lakini maneno yaliyotolewa na yeye yakiwa na malengo ya kujenga chuki kati ya wananchi na serikali. Mtuhumiwa huyu amefikishwa Dar es Salaam leo tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2021 na atahojiwa kwa kina dhidi ya tuhuma ambazo amezitenda tarehe hiyo kwenye eneo hilo la Ufipa Kinondoni, na jeshi la polisi linakusanya ushahidi wote kwa kadri inavyowezekana na litahakikisha hatua za kisheria dhidi ya mtuhumiwa huyu zinafanyika kwa kufuata mtiririko wa mfumo wa kisheria. Pia liliwakamata watuhumiwa 8 ambao baadaye ilibainika ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo waliofanya mkusanyiko maeneo ya Tanganyika Packers Kawe wakiwa na malengo ya kusababisha taharuki eneo lile tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2021 majira ya saa 1 dakika 45 maeneo ya Kawe Tanganyika Packers walikamatwa watu 8 ambao baadaye ilibainika ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa tuhuma za kupanga njama na kufanya mkusanyiko usio halali ambao ilibainika ulikuwa na malengo ya kujenga taharuki katika eneo lile na kusababisha uvunjifu wa amani. Watuhumiwa hawa nao wamehojiwa kwa kina na mifumo ya kisheria itatumika katika kuhakikisha kwamba wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Hivi karibuni Mheshimiwa Sirro aliwahi kusema kwamba alivuka mipaka. Sasa maana sasa hivi Mheshimiwa Sirro avuka mipaka. Tanzania ni nchi ambayo haingilii Dini yoyote. Waislamu wana uhuru wao wa kufanya ibada zao, Wakristo wana uhuru wao kufanya ibada zao. Sasa wewe unasema utaingia makanisani, yani unataka kuchuja nini kinazungumzwa kanisani mpaka urizike wewe ndio kiseme. Umekuwa padri nini, Mheshimiwa Sirro? Yaani mashehe wasitoe hutuba misikitini, maimamu wasitoe hutuba misikitini mpaka uende wewe, wewe ndio mufti. Dini imekuwa shehe kama Sirro. Nasema pazeni sauti zenu, maaskofu, pazeni sauti zenu, asikutisheni Sirro. Hana mamlaka wala hana haki kikatiba katika nchi, hana haki kama Sirro. Tuachie.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji viwanja kwa makazi bora na salama? Basi usioze tena. Siutilink Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 100. Mradi wetu upo Vikindu maarufu Kidubo Village. Mradi wetu uko kilomita chache kutoka barabara kubwa Kilwa Road. Mradi wetu una huduma zote za kijamii kama vile shule, hospitali, maji, umeme, barabara zinapitika masaa 24. Viwanja vyetu viko tambarare na hakuna mabonde. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na hii utalipa kwa awamu mbili. Anza na milioni 1. Ukubwa wa viwanja vyetu ni kuanzia square mita 208. Utatupata kupitia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja Sweetlink Tanzania. Tupigie simu 0654773967 au 0687830405. Nyote mnakaribishwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.